Nimechaguliwa kwenye art and design, ndio ambayo imenileta hapa.
Baada ya kupata taarifa kuwa umechaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ulijisikiaje na perception yako ilikuwa ni nini baada ya kufika hapa?
Sasa nilifurahi sana.
Aha.
Kwanza sikutarajia, sababu niliomba mara ya kwanza sikufanikiwa, mara ya pili ndo nikapata. Kwa hiyo ninafurahi sana.
Baada ya kumaliza chuo, nini matarajio yako? Tunataka yani kijana tuache alama. Tutarajie nini kutoka taifa letu?
Matarajio yangu nitahakikisha nifanye kitu ambacho kitakuwa kinaitangaza au kinakitangaza chuo. Kwamba kupitia mwanafunzi fulani alifanya kitu kwa ajili ya chuo.
Kiongozi gani ambaye unaona kupitia fani yako uliochagua au taaluma yenu unamwona ni mkubwa, unataka uwe kama yeye?
Hapa ni wengi.
Kwa mfano
Ni wengi sana. Mfano ule wa ITV huwa anachora chora. Anaitwa nani nani, jina limetoka kidogo.
wa katuni au Masoud Kipanya.
Masoud Kipanya.
Kwa unataka kuwa Masoud Kipanya. Unatamani kukutana na Masoud Kipanya? Ushawahi kumuona?
Yeah. Hapana, naishia tu kumuona kwenye TV tu, labda kwenye taarifa ya habari zile, basi.
Kwa unatamani kukutana naye ili kuongeza
Ujuzi labda na ushauri nini, nifanye nini, hiyo ni kufikia kama yeye au ni zaidi ya pale.
labda. Sasa unamwambiaje Masoud Kipanya ambaye ni kaka yako? Wewe ndio mwanafunzi mpya unaanza. Hebu mwambie neno lolote ile.
Mimi namwangalia sana na namfuatilia na sitokata tamaa kwenye kutimiza ndoto zangu.
Neno gani unalotaka kumueleza Masudi? Neno gani unataka kuambia wachoraji wa katuni? Yaani kupitia sanaa wanaielezea jamii. Unawaambiaje wasanii?
Sanaa ni kazi. Na kazi ukiheshimu ni inaweza kukusaidia, na unaweza ukaelimisha jamii kuachana na mambo mbalimbali, madawa si nini, vitu ambavyo vile havifai. Na pia ni sehemu ya burudani. Mbali ya kuwa ni ajira, kwa sababu wengi wamejiajiri pia. Natumaini pia nitajiajiri kama sitoajiriwa.
Hongera sana.
Asante.